الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alkiram, mwanzo kabisa kabla ya kuanza darasa yetu, muhadhara wetu ambao kwamba utakuwa wa kuendelea kipande baada ya kipande juu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaendelea, mwanzo kabisa tumshukuru mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndio waliyu tawfiq, na vile vile tuwashukuru katika wasimamizi na ndugu zetu wenye kubeba amana ya usimamizi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba walikuwa wenye kufungua nafasi kama hii darsa mjumuiko ambayo kwamba ndani yake tutaisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri kila alohusika katika njia ya maneno au ya vitendo, na aliyehusika hata katika kuashiria. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri na awaeke amali yao kama hii katika kila nukta yake, katika kila kheri yake ingie katika mizani yao ya hasanat. Ikhwata alkiram, tutasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asilimia kubwa ya maelezo ni ya Sheikh Anwar Al-Aulaki rahimahullah, na tutakuwa ni wenye kuisoma kwa undani masomo ambayo kwamba yatakuwa yenye kutuathiri katika maisha yetu na Uislamu wetu moja kwa moja. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir lana warhamna ووفقنا بما ترضى وتحب. Ikhwata alkiram, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutia baraka katika mjumuiko kama huu, na waujalie ni mjumuiko mkao ambao kwamba uko katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe ni mwenye kutupatia ilmu yenye kutunufaisha, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atujalie vile vile katika wale ambao kwamba watajumuishwa naye katika pepo ya Firdausi al-A'la. Mwanzo kabisa tutakuwa ni wenye kuangalia maana ya neno sira. Tukisema sira tumaanisha nini? Sira katika lugha ni njia, at-tariqa, njia au as-sunna, na mwendo seir. Asili ya neno sara, kwa mfano sara fulan, Amepita au ameenda mtu fulani, ile mwendo wa mtu kuenda kwa njia fulani, kwa namna fulani. Na tukija katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, neno kama hili ziko sehemu kadhaa twalipata katika namna ambayo kwamba itatusaidia katika tafsiri yetu kama hii. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na bila shaka tumetumiliza katika kila umma mjumbe, mtume. Kila umma ukawa wenye kutumiliziwa ndani yake mtume. Ani'budu llaha wajtanibu at-taghut. Hawa mitume, hawa anbiya, hawa wajumbe wametumilizwa katika hizi umam kwa kazi moja kubwa ya asili, ani'budu llaha, ili watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiweke kando na taghut. Taghut ni kile chochote ambacho kwamba chaelekezewa kwake ibada basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ani'budu llaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqa alayhi ad-dalala. Baadhi yao katika hawa watu waliotumilizwa mitume, katika wao wako ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaongoza wakawa wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajiweka mbali na shirki ya aina yoyote, na baadhi yao ikawa kwa wao upotofu ukawa umpigwa muhuri juu yao, ulihakikiwa upotofu juu yao. Kuna baadhi yao hawakuongoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ushahidi wa hili asema, fasiru fil ardi, basi piteni piteni, tembeeni katika ardhi. Kwa hiyo twaja katika neno letu sira, au katika kulielezea ya kuwa ni mwendo, njia, namna mtu ambavyo kwamba atapita sehemu fulani katika lugha, fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, tembeeni katika ardhi muone mwisho wa wale ambao kwamba walimkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndani yake twapata neno ambalo kwamba twalizungumzia, siru, sara, sira. Kwa hiyo ni mwendo. Tukija katika lugha, mwendo au njia fulani. Kwa hiyo tunasema ni mwendo au njia ambayo kwamba mtu huifuata katika maisha yake, na maana yake kwa ujumla ni tabia, mwenendo, njia ya maisha, nidhamu ya kimaisha, sehemu ya mtu au cheo, namna ya utekelezaji wa mambo na historia au wasifu wa mtu, biography ya mtu. Hizi zote zaingia katika maana ya sira. Na sira vile vile yaweza ikawa ya mtu yoyote. Neno linatumika sana kumaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ishazoeleka, yani ikitajwa sira sisi tunajua ni nani, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakini yaweza ikawa ni sira ya Abu Bakar, yaweza ikawa ni sira ya Umar radhiallahu anhu, yaweza ikawa ni sira ya mtu yoyote, kwa sababu ni biography au historia au tarikh ya mtu fulani au ya watu fulani. Kwa hiyo kwa ufupi au kwa mukhtasar au kwa urefu, hii ndiyo maana ya sira. Na katika hali yetu hii au kikao chetu kama hiki, hatusomi tu sira ya mtu yoyote, bali twasoma sira ya mbora wa viumbe na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau mtu yuatoka, basi atatoka katika huu mkao, kwa sababu katika tabia ya mu'min ni kufurahi Kusikia vizuri anapofanya jambo jema linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kusikia vibaya na majuto anapofanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yake nasema, lau watoka katika huu msikiti, ndani ya nafsi yako na hata ukiulizwa, sema mimi ninatoka kusikiliza habari za mtu ambaye kwamba ndiyo bora, kiumbe bora zaidi katika huu ulimwengu. Mbora, ikhwata alkiram, si katika vyeo vya viumbe ambao kwamba huwa mbinguni wala wa ardhini, na si katika waliotangulia wala watakaokuja baadaye katika waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia na kumpatia cheo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho kwamba hajawahi kumpa yoyote katika viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuenua utajo wake, warafa'na laka dhikrak. Hebu niambieni, kwa siku katika huu ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na masuala ya kusoma, mbali na masuala ya sira na kitu chochote, au mtu azungumzie kuhusu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, weka kando, mara tano kwa siku katika medhana huwa yunadi mtu baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Naambie katika kila zone ya wakati, manake hapa saa hii itakuwa ni maghrib, watu washaswali, kuna kwengine maghrib yaingia adhan katika ulimwengu kila wakati, kila masaa yakipita, ulimwengu mzima yatajwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa shahada ambayo kwamba ni kubwa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, si jambo dogo. Kwa hiyo tumzungumzia bwana wa kizazi cha Adam alayhi salam. Kwa hiyo si kikao ambacho kwamba ni kidogo, si kikao ambacho kwamba utakisubstitute kwa jambo lolote lingine. Kama kuna shughuli ambayo kwamba si ya udhuru, si ya uzito, basi ni juu yako kukata shughuli zako na kusikiliza habari za huyo bwana ambaye kwamba kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi leo hatuabudu masanamu, tumwabudu yeye azza wa jalla. Na kuna umuhimu gani kwetu sisi kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikhwata alkiram, nukta ya kwanza tutakayoizungumzia katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo nukta ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kusimamia juu yake leo insha Allahu taala, na tuendelee katika wiki inayokuja biidhnillahi taala, mkuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tarehe ya Uislamu. Yani tunapomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukhtasar wa tarikh ya Uislamu ni kusoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukishamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umeisoma tarehe ya Uislamu, umesoma tarehe ya dini yako, kwa sababu ndani ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twapata ndani yake matukio, twapata ndani yake ahwal tofauti tofauti ambazo kwamba huwa zinatusaidia sisi moja kwa moja katika kuufahamu Uislamu na maisha ya da'wa. Na tukisema maisha ya da'wa, tuzungumzia kuhusu jukumu ambalo kwamba limepewa umma. Watu hupewa cheo kulingana na majukumu yao. Anayeitwa mheshimiwa baina ya watu si mheshimiwa kuwa amepewa cheo tu ikawa sifa, ni kupitia majukumu ambayo kwamba yeye anayabeba mazito.
Kwa hiyo sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia cheo, na hiki cheo hakijapeanwa ikawa ni sifa tu ya kuwa wasema bana sisi ndio umma bora. La, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ukhrijat linnasi, mumetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo sisi tuna kibarua kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya watu wote. Mwenyezi Mungu akatujalia sisi ndio the best version ya watu, na kwa sababu katika kila umma Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyoitanguliza katika kusoma au katika kuielezea sira, Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumetumiliza katika kila umma mjumbe. Na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mjumbe mwingine ambaye kwamba atakuja baada yake. Basi tukawa wenye kupewa mirathatun nubuwa, mirathi ya utume. Na mitume kazi yao ikawa kama hii iliyotajwa, ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kwa hiyo baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi hii yabebwa na nani? Na umma wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hili sasa akatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa hiyo tukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twapata hali na matukio ambayo kwamba yatusaidia sisi moja kwa moja katika jambo kama hili la maisha ya Uislamu na maisha ya ubebaji dawa. Kwa hiyo kila Muislamu ni mbebaji dawa. Katika Uislamu hakuna ukasisi, hakuna watu wa dini na watu wa kawaida. Wako wasomi na ambao kwamba si wasomi, walakini yule ambaye kwamba yuajua kidogo ni juu yake kufikisha kile kidogo. Balighu anni walau aya, nifikishieni mimi hata kama ni aya moja. Kwa hiyo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidhati ndio tarikh ya Uislamu. Kwa sisi hatumsomi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika kumsoma yeye twausoma huu huu Uislamu wetu. Muhammad bin Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhuma, huu ni mtoto wa Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas ni mmoja katika ala ashru al-mubashirina bil janna, wale 10 ambao kwamba walibashiriwa pepo wakiwa bado wako hai. Asema ya kuwa baba yetu yani Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu alikuwa akitufunza sisi juu ya vita alivyoshiriki ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa ni mwenye kuwaambia ya kuwa hizi ndiyo mila au hizi ndiyo nyendo za mababu zenu, basi zifuateni au basi zisomeni na mzifuate. Na walikuwa wakiita sira maghazi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maghazi vita, maghazi ni mkusanyiko wa vita, vita fulani vita fulani huitwa maghazi. Sasa kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ya baadaye ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitumika katika vita kuanzia Badr mpaka mwisho. Kwa hiyo ikawa hata ujumla wa sira ikawa wanaita maghazi, akiwaambia ya kuwa hizi ndiyo njia za wazee wenu, basi zisomeni. Na vile vile Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, huyu ni mjukuu wa Ali bin Abi Talib, asema ya kuwa tulikuwa tukifunzwa sira, kama vile ambavyo kwamba twafunzwa Qur'an. Twafundishwa kuhusu maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo kwamba tulikuwa twafunzwa Qur'an.
Na ikhwata alkiram, yaonyesha kiasi gani walikuwa wachukua umuhimu mkubwa katika kuifunza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yaingia akilini. Ukitaka kwa mfano kumsoma Musa alayhi salam, utaenda wapi? Utaenda katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utaenda katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya Musa alayhi salam aya tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Hal ataka hadithu Musa, zimekujia wewe habari za Musa alayhi salam? Basi ielezwe kuanzia mwanzo, kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala yuampatie ujumbe na kumkumbusha kuanzia alikomtoa, kuanzia yeye ni mchanga, akamuokoa, akamweka katika nyumba ya Firaun ambaye kwamba alikuwa yuatafuta kuwaua watoto. Ukitaka kusoma katika habari za Isa alayhi salam, waweza ukapita katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makana sharqiyya, kisha mpaka mwisho, mpaka kuanzia Isa kuzaliwa alayhi salam, utaingia katika Qur'an. Ama ukitaka kusoma kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sehemu chache kidogo kidogo zimetaja sehemu moja hapa na pale katika matukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin sehemu kubwa ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya sira. Ukitaka kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hawa anbiya waliobakia, fungua tu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utapata katika habari zao, utapata habari zao, utasoma habari zao. Ama kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sehemu kubwa iko katika sira. Kwa hiyo hii ndio nukta ya kwanza katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lillahi alhamd tumeweza kupitia maana ya sira kwa kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia, na vile vile tumetaja nukta ya mwanzo katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juma linalokuja insha Allahu ta'ala, siku ya Jumamosi baada ya salatu al-maghrib, tutaraji kwa afya na salama na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea katika kueleza umuhimu mpaka pale ambapo kwamba tutamaliza biidhnillahi ta'ala, kisha tuingie katika sehemu nyingine. Kwa machache tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairal jazaa.